Huyu naye sasa huyu. Wewe nisikilize. Swala linalotakiwa hapo ni pande mbili kuridhiana, na ndo tafsiri ya maridhiano. Yaani upande A uwepo, upande B uwepo, hilo jambo liishe. Hatuwezi tukasema hili jambo tunalimaliza tukikaa wenyewe, hiyo tunakuwa tunamsukuma mlevi. Hapo ndo tunakuwa kichwa cha mwenda wazimu. Tafsiri ya maridhiano, kila mtu akubaliane na hali, na wale wanachokitaka sio kitu kikubwa, kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wetu. Tunakoenda tunaenda kuharibu, tunaenda kuharibu hilo nalizungumza wazi, tunaenda kuliharibu. Umesikia mtu anakita kama tembo, gume gume langu hilo, mtoto wa dada atakuwa nani kama swazama? Haya, ila sisi tunachotakiwa tukifanye hapa, tunachotakiwa tukifanye, tutengeneze maridhiano. Bila maridhiano hatutoboi, kwa sababu hapo tuko kwenye mtego. Huo mtego na watu wanatoa macho. Yaani tukija kwenye ile serious, watu wanatutolea macho, watu wanaangalia what next. Sasa tukija na mimi nasemaje? Unajua, ngoja nikwambie hapa tumetofautiana uelewa, tumetofautiana uelewa tu. Kuna namna upande A wanaelewa, lakini pia kuna namna upande B wanaelewa. Sasa tukitengeneza maridhiano, pande zote mbili zikasema sawa, ina maana tunarudi kwenye ule umoja wetu. Tukirudi kwenye ule umoja wetu, amani na upendo, mshikamano ndo unaendelea, na unavyoendelea vile ndo pale tunaposema. Mimi unajua kuna muda natamani, unajua mimi natamani kitu gani? Mimi ninavyotamani. Wewe hujajua tu. Mimi natamani wote nyumba moja, wote nyumba moja, wote nyumba moja, alafu tu wewe ngoja mimi nakupigia na kuelekeza vizuri, ila maliziano ndo kitu cha msingi hapa. Nakupigia. Wewe vipi? Nini?
Afadhali ingekuwa safi.
Shida nini?
Yaani yule babangu ana roho mbaya, ndio maana akashindwa kuishi na mama. Yaani ana roho mbaya, ana roho ngumu.
Ukisikia huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo la, hata kama ni mlevi. Unanipigia tena. Shayo. Shayo, nimetoka kuongea hapa na Suma. Sawa. Sawa. Aya, aya, aya. Kafanyaje wewe?
Anataka kuuza mali. Tena mali zenyewe sio za peke yake, mali za familia. Yule mzima.
Yaani mali za familia, mali za familia zipi?
Si familia yetu.
Wewe umejiingiza kwenye familia ya babako. Yaani umejiingiza kwenye familia ya babako.
Mimi si baba.
Mali zake. Yaani ukisema yetu, yeye amekuzaa wewe. Wewe kwenye mali za babako umetafuta nini na nini?
Sasa mimi si mtoto wake.
Na mimi ndo nakuuliza sasa, unabisha ambazo unasema mali sio zake. Kwenye mali za baba yako umetafuta nini na nini cha kwako ili ukichukue mapema pale?
Mimi najua babangu basi, mimi sijatoa chochote.
Sasa kwenye umesema mali za familia. Nani kuna mtu katafuta mali yake pale ukiachana na baba yako na mkewe ambaye ni mama yako? Vitu gani pale kuna dada yako au kaka yako, mtu gani katafuta kwenye zile mali ili akachukue, mimi namsindikiza? Mali katafuta nani?
Mwenyewe.
Aha.
Sasa anapaswa kutushirikisha na akiuza anatakiwa sisi atupe kama
Akushirikishe wewe nani? We nani akushirikishe? We nani? Mtu anauza kitu chake. Yeye akushirikishaje wakati mtu anauza kitu chake?
we mjomba wewe.
Yule ana uwezo wa kuuza kila kitu, ni cha kwake. Wewe jukumu la kumlea liko kwako, yeye kashamalizana na wewe. Wewe sasa hivi una maisha yako, unatakiwa umwangalie baba yako, sio akuangalie wewe, unaangalia mali zake. Yule ana uwezo, umeona pale alipo, ana uwezo wa kuandika mirasi yake kwamba mali zangu zote ziwe chini ya watoto masikini, nyie msipate hata mia. Uwezo huo anao na hakuna sehemu utakayemfunga.
Hey, hapo sio kweli. Hata hiyo serikali haitomruhusu. Yeye ana watoto aka
Serikali inaruhusu marehemu ameacha usia gani? Serikali inaruhusu, na ndio maana mahakamani kuna usia, kuna mashahidi, kuna wakili, kuna wanasheria. Yaani unakuja unalalamika, unavimba mdomo, mali ya mtu ile mali ya kwake.
ndio sisi tunateseka. Haya sawa, mimi nina maisha gani? Mimi nina maisha gani? Wewe mwenyewe ukicharuka kubwata unabwata kama nini?
Sikiliza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe umesomeshwa hujasomeshwa?
Mimi nina maisha gani?
Wewe unataka kazi ya kutafutia baba yako?
Kanisomesha lakini sina kazi. Kumbe nitafutie nani?
Wewe mwendawazimu alikusomesha kwa sababu gani? Alikusomesha ujitambue, aidha ujiajiri ama uajiriwe. Umekosa kuajiriwa, basi jiajiri. Wewe umetaka msingi, babako kakunyima.
Kauli ya kusema mtoto kwa baba akui ina maana gani? Au mtoto kwa mzazi wake akui?
Acha upumbavu we, hiyo kauli ya walemavu. Hiyo sio kauli ya watu wenye akili zao kabisa sawa sawa. Walemavu ndo wana akili hiyo. Acha ujinga. We babako mimi shahidi anakukabidhi milioni 5, milioni 5 anakukabidhi. Fanya chochote unachokiweza. Chochote wewe umeenda Zanzibar.
Yeye anatumia shilingi ngapi yeye?
Wewe chochote si umeenda Zanzibar? Ulivyoambiwa ufanye chochote si umeenda Zanzibar? Umerudi hapa na kope tu. Eti ataka kwa Arabu, mi Arabu, Arabu we mlugulu. Hata vitu vya ajabu hapa. Mtu anapouza mali zake auze. Dada yangu kaachwa na yule bwana, kapewa mali zake, mimi shahidi. Mama yenu hana chochote kwa yule mzee, na yule mzee akisema anauza vitu vyake auze vile vya kwake. Wewe umemsaidia nini kutafuta? Wewe unatakiwa utafute vya kwako. Yule mzee alivyovifanya kwako vinatosha. Amepambana, umezaliwa. Haya, umezaliwa, amepambana, umekuwa. Amepambana usome, amepambana afya bora, amepambana ufanye kazi, amepambana uajiriwe, vyote umeharibu wewe. Alafu leo hii unasema eti baba yangu ana roho mbaya, ana roho mbaya. Hivi wewe na baba yako nani ana roho mbaya?
Yeye.
Wewe ndio una roho mbaya. Mzee wa watu yuko nyumbani, kakupa milioni 5 ya kwanza, umefanya mambo ya kipumbavu. Kakupa milioni 3, umefanya mambo ya kijinga. Mara mwisho kakupa milioni 1,500,000, umetumia ulivyokujua unavyotumia wewe, umekuja ukaisha matako yako hapa. Au kwa sababu mimi sizungumzi. Alafu unakuja kusema eti ana roho mbaya, ana roho mbaya, kisa mmesikia anataka auze mashamba ya kwake yale auze. Nani analima sasa hivi? Kwenu kuna mtu mwenye akili ambaye anaweza akalima pale? Au nyewe mnataka auze afu awaita wagawie? Kwa kazi gani mlioifanya? Yaani nyinyi mnataka mkae mmezaliwa mtumie bwelele bwelele tu, kila kitu mnatumia nyinyi, haiwezekani. Ah, yuko sawa bwana kwa kweli. Mimi nige kwanza namba babako inapatikana. Hapa nitamwomba shemeji hela yoyote hapa anipe. Nige namba babako inapatikana.
Simu yangu imezima.
Eh?
Simu yangu imezima.
Unajua, ngoja. Mimi nikiongea na shemeji ni tofauti utakavyoongea na wewe.
Wewe unataka ongee naye nini?
Mimi ndio nimesikia.
Wewe umetetea hivyo kwa sababu wewe unataka njia za kwenda kumuomba chochote. Kama kakosea mtu kakosea.
Mimi lazima nimuombe. Yule hajakosea, yule anauza mali zake. Yule anauza mali zake. Unajua China sasa hivi wamepitisha sheria. Mke na mume wakiachana, mtu anachukua kitu alichonunua tu. Wamepitisha sheria hiyo. Wameona wanaume wanapambana kutengeneza maisha yao, alafu ndo wanatafuta wanawake wa ndoto zao, ila wanawake wa ndoto zao wanakuja kuwageuka wakiona maisha mazuri ya wanaume wao. Ndio maana wakaona hapa tunatengeneza masikini ambao sio lazima. Kwa hiyo tunafanyaje? Aliyetaka talaka anaangaliwa. Tena sio kama anaangaliwa bwana, imefikia stage bwana, tumeshindwana, wewe una maisha yako, mimi nina maisha yangu. Haya, tumechuma nini bwana kwenye maisha haya? Mimi nileta blender, chukua. Mimi nilinunua vibakuli viwili, chukua. Vitu ambavyo hujanunua umevikuta, unaachana navyo. Hakuna pale anasema kaniingilia mara 20, hakuna. Maziwa yangu alikuwa chuchu saa 6 yameshuka, hakuna. Wanaangalia mali uliyokuja nayo na ndio mali utakayoondoka nayo. Kwa hiyo baba yako mali zile za kwake kachuma mwenyewe, nyie tena mnamkalia roho juu mzee wa watu. Kwa nini jamani?
Mbinafsi bwana, mtu wa hivyo ni mbinafsi, kwamba yeye aishi na mtu chake chake cha huyu chake, huo ni ubinafsi na roho mbaya.
Sio mbinafsi, sio mbinafsi. Sio binafsi wala sio roho mbaya, sio binafsi wala sio roho mbaya. Watu wanaofanya hivyo, unajua, ngoja nikwambie, mpaka watu wenye akili wanaamua kufanya vitu kama hivyo, wameona sehemu kubwa inapokosewa.
Sawa, yeye amemtengenezea nini mama mpaka aseme hivyo?
Kwa sababu ngoja nikwambie, nani wewe, mama yako anakokaa pale, mama yako anapokaa pale,
Mfanyie kitu mtu ndio imetosha, kamzalia watoto kama hivi.
nisikilize wewe kwanza. Dada talaka kaitaka mwenyewe, mimi namtetea shemeji, yaani sio kama namtetea shemeji,
Unamtetea wewe, unataka kuomba hela bwana, nakujua bwana.
nige namba yake inapatikana.
Ndio hicho ulichoacha wewe, ndio hicho. Una chochote?
Binti yangu, nikwambie kitu. Kwanza lazima uwe na adabu na disiplini unapomzungumzia baba yako. Baba yako ni tofauti na wanaume wengine unaowafahamu wewe. Hata mimi ni tofauti na baba yako. Baba yako alikuwa na uwezo wa kukutupia chooni. Baba yako alikuwa na uwezo huo, lakini baba yako katengeneza mazingira wewe ya kuweke sehemu nzuri uzaliwe, ndio kamtafuta mama yako. Baba yako ndo sababu ya wewe kuwa na yule ni mama yako. Bila baba yako usingejua kama yule ni mama yako, na usingeimba nani kama mama.
Na leo usingesema baba ana roho mbaya, baba ndo kakufanya umempata huyo unaosema nani kama mama. Kuna muda lazima utulize kichwa na akili. Ilikuwaje ya watu wakaachana? Sababu gani za msingi mpaka watu wametupana? Kama wanaume wataruhusu kuongea kwenye vifua vyao, nini kimefanya waachane na familia zao? Leo hii msingekaa mnazungumza vitu kama hivyo. Mimi nayajua aliyoyafanya dada yangu. Namna gani? Nge namba mzee wako inapatikana.
Simu yangu iko chaji, nitakupa.
Katoe chai. Kalete. Mimi nataka nizungumze naye sasa hivi.
Nitakupa baadaye.
Mchuzi wa mbwa unaliwa wa moto. Kalete. Kalete namba yake. Wewe bwana mwenye taarifa nzuri. Alikuwa ananiambia bwana shemeji, mashamba yale manne nauza. Kauza. Kalete ile namba. Niokote mimi. Hapa naanza shemeji umepaa. Shemeji umepaa. Eh. Ah! Eh. Afu waambie watu wa sokoni waweke kidali. Niletee namba ule hapo kwa kidali. Unakuja eti baba mjinga, mtu anauza mali zake unakuja kusema za kwako. Alafu unasema eti mali za familia, mali za familia, mali za baba yako. Shezu atakuja kusema hapa kwake hapa.